Mwana
Tia masiara wewe.
Wewe bwana wewe.
Sasa Mwananchi la leo limeandika nafasi za ajira TRA ni mtifuano mkali.
Na bwana. Hiyo lazima.
Sasa mtaniuliza wangapi wanatakiwa na ndio nilitegemea swali hilo.
Mtifuano wenyewe ukoje? Tupe mtifuano.
Wewe tuambie mtifuano.
Tupe mtifuano ukoje?
Na kwa nini mtifuano?
Hakika katika picha ya kawaida bwana Ando, unaposikia nyumbani ubwabwa wa nyama, mtifuano unakuwepo.
Na kwa nini mtifuano?
Lazima. Wewe hapa kaliki.
Ugali mlenda, mtifuano wa nini?
Wa nini?
Hii ubwabwa wa nyama, hebu tuambie imekaaje?
Sawa. Sasa waombaji wafikia 135,000.
Mtifuano.
35,000.
Uongozi wasema utachagua vichwa.
Nafasi sasa.
Vichwa.
Sawa, nafasi ziko ngapi?
Wadau wamulika tatizo la ajira nchini, wataja suluhisho la mapema.
Sawa.
Sasa
Nafasi.
Ziko ngapi?
1596 ni idadi ya ajira zilizotangazwa na Mamlaka Mapato Tanzania, ambapo kila mmoja imeomba na wastani wa watu 85.
Elfu.
Yaani 75 ndio wanatakiwa TRA.
85,000 kila moja ya ajira. Yani 1596.
Katika 1500.
Hii
Ndio
Ndio.
ndio idadi ya ajira, ndio idadi ya
wanaotakiwa
Ajira zote.
ajira zilizotakiwa.
85, 85 kama 85, sawa.
85 zimeombwa na wastani, yani idadi ya ajira zilizotangazwa
Sawa.
ni 1596.
Sawa.
na ambazo kila moja imeombwa na wastani wa watu 85.
Na wastani watu 85. Sawa, sahihi.
Yaani kwa zile idara au position
Kwa hiyo
Nafasi ziko 1500 ambazo ni tofauti tofauti.
96. Kwenye zile position.
Kwa hiyo ukizigawa kwa 200,000 na ngapi hiyo, unapata average. Kila nafasi moja na watu 85.
Aha. Imeomba
Ambayo na hiyo nafasi moja inahitaji watu wangapi?
Sio mbaya. Mmoja.
moja
Kutoka 85 kwa mtu mmoko.
Yaani nafasi ni 1596.
6 100,000.
na waombaji wamefikia 135,000.
135,000. Kwa hiyo ukigawa unapata wastani kila
Gawa.
Kwa kila nafasi moja watu 85.
nafasi moja mtu 85 anaitaka.
Sasa mna angalizo lolote kwa TRA?
Kaa vizuri hiyo. Hiyo imekaa vizuri. Mimi nimependa, sio kubwa.
Sio kubwa.
Sio kubwa.
85 kwa moja.
Nafasi ni nyingi. 85 kwa moja, very very fair. Yaani ni super fair. Msistuke. Si umeona average hiyo? Unajua nafasi ya kazi hapo ukitangaza unataka mtangazaji mmoja hapo. Watakuja watu 600,000 hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Uongo bwana Zembwela?
Kweli.
Watajaa nje hapa tushindwe wafanye nini?
Hakika.
Wewe tangaza tu kwamba bwana, kesho tunafanya usaili wa
Hawatopungua 500. Saini mtu mmoja.
Uwe
watangazaji wapya,
Mmoja.
Sasa nimekuelewa.
kuja mmoja
mmoja.
Nafasi ya mmoja good morning.
ambao ataungana na wazee wa minyama.
Hawapungui 1000.
Tangaza.
Nimekuelewa.
1000 anajaa.
Kwa hiyo hapo kuna nafuu.
Ndo kubwa mno. Na nafasi moja watu 85. Hapo unapata nafasi ya kuchagua the best of the best of the best. Kwanza sio ngumu atakusaili. Watu 85 kwa nafasi moja.
Sasa kuliko wawe 300,000.
Very fair. 300,000 nafasi moja au 1000 nafasi moja.
Unachanganyikiwa
Unachanganyikiwa. Na TRA mwaga nafasi ajira kubwa 1596.
96.
nyingi.
Nyingi. Nyingi sana.
Wamwaga.
Ni jambo la
Wamemwaga.
Sasa wanasema wachambuzi, lakini nao wamekuja na maoni yao.
kushukuru. Ndio.
Ndio.
Tuyasikie.
Wachambuzi wanasema hilo linaashiria tatizo kubwa la ajira.
Sawa.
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 Sawa. Ajira haijawahi kuwa.
Unaona watu 135,000 wameomba nafasi
Ilipo tatizo la ajira
Duniani.
1500 lipo duniani.
duniani, lipo.
Sasa kutokana na tatizo hilo, wanashauri iangaliwe njia mbadala ya kuwatafutia wananchi ajira, kwa kuwa serikali haiwezi kuajiri kila mtu.
Hiyo ni kweli.
Ni kweli serikali haiwezi kuajiri kila mtu,
Na sio shughuli yake kwa ajili
Hatupingi hiyo.
na sio shughuli yake. Serikali kazi yake ni kucreate
Kutengeneza mazingira.
mazingira watu ajira zizalishwe.
mazingira ajira zizalishwe, kuleta wawekezaji, watu wakafungua makampuni hapa, manini,
Kabisa. Sana.
Si ndio hawa?
maviwanda,
Si ndio hata hawa?
Miradi mbalimbali.
miradi mbalimbali, watu wanaajiriwa.
Yes.
Ndio hata hawa ambapo sisi tupo hapa.
Ndio hata hawa kuwawekea mazingira mazuri kina Simba la Masimba.
Mazingira angekuwa magumu, angefungua Simba Radio hapa. Sasa tupate picha sisi na hali yetu hii.
Na katika hao na kweli.
Alafu hamna radio.
Na katika hao unaweza kukuta kuna wengine, kwa sababu hapo ndio wamesema tunachagua vichwa, ina maana sasa wanakuja na mfumo mzuri wa kuchagua.
Ndio.
Wanaweka vigezo safi. Wakianza katika 85 unashangaa tayari 10 wa kwanza shakamwagwa. Bwana wote kwanza nyote mna kazi au nyinyi ndio kwanza freshers tunamwaga.
Bwana.
Bwana wewe una vyeti unamwaga.
Maana unajua kuna wengine hapo wana ajira sehemu nyingine.
Unashangaa unabaki na katika nafasi moja unabaki na 15 hivi.
10.
Hiyo tamu hiyo. Sasa hapo ndio unapata the best.
Kweli.
Na TRA ni moja kati ya taasisi ambazo zina mfumo mzuri sana wa kuchuja. Na wasifu. Mchujo wao sio kitoto.
Mchujo wao uko sawa sawa.
Wanajua wanafanya
Huyu si alikuwa jikoni.
Kwa jikoni.
wanajua wanafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo nadhani isistue sana.
Isishtue.
Tumepiga hesabu za haraka haraka tumegundua haitishi.
Aitishi.
Japo sio vile lakini haitishi sana.
Lakini haitishi kivyo.
Kwa maandishi inakutisha.
Inaweza kutisha.
Lazima si namba hizo.
Lakini usisahau kwamba jamani, Kutengeneza nafasi za kazi 1596.
Nyinyi jamani, nyinyi.
Hapo ni kuwapigia makofi na kuipigia makofi serikali kupitia mamlaka ya mapato. Ina maana wametanua wigo wa jinsi wa kutoa huduma zao. Kwa hiyo wame create chances. Si maana wame create chances 1596.
Ndio. 596.
Sio masahara.
Sio masihara.
Sio masahara hata kidogo.
Sio masihara. Yaani hapo peke yake ni bao. Tuwapongeze.
Sawa.
Kurasa za magazeti.